Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama kengele ili kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya kiburudani, lakini pia uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Lakini ambao hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Ni kuombe sana kwa moyo wa dhati, hakikisha unabonyeza subscribe, alafu ili uwe wa kwanza kupata taarifa, basi hakikisha pia unaigusa alama ya kengele. Lakini pia endelea kuweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Kwa kukuthamini wewe mtazamaji wetu, basi comment yako nitakuwa naisoma hewani. Ukiweka pia jina lako inakuwa ni poa zaidi, ili tuweze kusalimiana na maeneo yale ambayo tupo, ikiwa ni ndani ama nje ya Tanzania. Karibu sana. Sasa nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekuandalia, na kubwa zaidi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Azam FC. Ni rasmi nimekuja na taarifa yake kuhusiana na kile ambacho kilizungumzwa muda mrefu mara baada ya yeye kuweza kuachana rasmi na klabu ya Young Africans na kujiunga na Azam FC, huku akihusishwa sana na klabu ya Simba. Leo hii tumeweza kuzungumza na Feisal Salum ambaye yeye ameweza kuzungumza na kufunguka kuhusiana na ishu yake ambayo inazungumzwa ya yeye kuweza kutua katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ambapo wadau walio wengi walikuwa wakizungumza jambo hili na kusema kwamba lilikuwa ni swala la muda tu ili Feisal Salum aweze kutua katika viunga vya Msimbazi. Utasikia tukizungumza naye moja kwa moja tulipokuwa tukizungumza naye mara baada ya kuweza kukamilika kwa mechi ambayo klabu ya Azam FC iliweza kushinda goli 5 dhidi ya KMC. Ilipokamilika mechi ile, basi tulizungumza naye moja kwa moja kufahamu kuhusiana na ishu nzima hiyo. Ni story ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, lakini kabla sijakujulisha mtazamaji wa Zoomer Online TV, nikukumbushe klabu ya Wekundu Msimbazi kwa msimu huu ambao tunauendea kwa sasa iliweza kuachana rasmi kabisa na mchezaji wake Mkude ambaye kwa sasa anaitumikia klabu ya Young Africans akiwa anachezea namba 6 pale katika klabu ya Wekundu Msimbazi, namba ambayo kwa sasa inashikiliwa na Fabrice Ngoma, ingawa anaonyesha kiwango, lakini mwalimu alichokizungumza ama mwalimu Benchika alichokisema ni kwamba anahitaji kila nafasi basi iweze kuwa na mchezaji zaidi ya mmoja mwenye viwango vya juu, hali ambayo imepelekea Feisal Salum kuweza kutajwa tena katika klabu ya Wekundu Msimbazi, na huenda dirisha dogo linapokwenda kufunguliwa basi akaivaa moja kwa moja jezi ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Na hii inachagizwa zaidi na ile interview ama mahojiano ambayo tuliweza kufanya naye na akaweza kufunguka mwenyewe kuhusiana na issue nzima. Tulianza kwanza kumuuliza kuhusiana na mechi ambazo zinakuja, ikizingatiwa kwamba yeye ametokea katika klabu ya Young Africans. Tukamhoji kwamba klabu ya Young Africans inashuka dimbani kimataifa kucheza na Medeama ya pale Ghana, lakini pia klabu ya Wekundu Msimbazi ambayo ni klabu inayotajwa kuhusishwa na kumchukua Feisal Salum kwa msimu huu kwenye dirisha hili dogo, ikiwa yenyewe inacheza na Wydad Casablanca pale Morocco, huku timu zote mbili zikiwa tayari ziko kule, Yanga wakishuka leo dimbani, Simba wakishuka kesho dimbani. Tukamuuliza vipi kuhusiana na klabu hizi mbili na mwenendo na mwelekeo ambao wanauona. Feisal.
Simba Sports wanaweza kupata ushindi kwa sababu wana timu nzuri, wana wachezaji ambao wana uwezo kuamua matokeo muda wote. Kwa hiyo mimi naombea dua waendelee kupambana. Na upande wa Simba Sports naombea dua pia, kila kitu kinawezekana. Na wote nawatakia ushindi.
Yes, Faisali, klabu ya Wekundu Msimbazi imekuwa ikipata changamoto kwa mechi kadhaa ambazo zimepita ikitoa sare, lakini pia tokea ilipofungwa na klabu yako ya zamani ya Young Africans bao 5-1, inaonekana kwamba kama Simba walipoteana. Labda pengine unadhani tatizo ni nini haswa na ni kipi ambacho kinafaa kurekebishwa pale katika klabu ya Wekundu Msimbazi?
Amna, siwezi kusema kuhusu hilo. Hapana. Hapana, siwezi kuongea kuhusu hilo. Siwezi kwa sababu mimi niko Azam FC, niulizeni masuala ya Azam FC.
Yes, ni kama Feisal Salum alichomoa hivi kujibu swali hili mara baada ya kuuliza ni wapi ambapo klabu ya Wekundu Msimbazi inakwama. Basi tukaamua kumuuliza ni vipi kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kwamba klabu ya Azam FC yeye pale alipita tu kama njia ili kwenda kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi kwenye dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa mwaka 2023 2024. Feisal alitujibu hivi.
Tusiliongelee swala hilo bana. Mimi ndoto yangu ni kuipambania klabu yangu. Jambo la kwanza, kupambania klabu yangu pamoja na wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi. Hivyo.
Yes, huyo ni Feisal Salum akiwa anazungumza na sisi moja kwa moja kuhusiana na issue nzima ya kuhusishwa na klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini nikujulisha tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, mpaka sasa Feisal Salum ama Feitoto ana mabao 7 akiwa na klabu ya Azam FC tokea alipoweza kujiunga na klabu hiyo, ambapo pia ana assist 4, hivyo tunaweza kusema amehusika katika jumla ya mabao 11, na bila shaka tunaweza kuita huu ndo usajili ambao umelipa zaidi tokea dirisha lilipofunguliwa lile kubwa, ama tokea msimu huu wa mwaka 2023 2024 ulipoweza kufunguliwa. Usajili huo basi umeweza kuwa ni usajili wenye tija zaidi katika klabu ya Azam FC, na inaelezwa kwamba endapo mambo yatakwenda sawia, basi huenda tukamwona Feisal Salum akitumika ama akitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi mapema sana pale dirisha dogo litakapoweza kufunguliwa. Na nikujuze tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, tayari vilabu mbalimbali vimekwisha kuanza mchakato wa kuhakikisha kwamba vinawapata wachezaji ambao watatumikia vilabu hivyo, na vingine vimeanza kuwapa taarifa wachezaji wake kuhusiana na kuachana nao, na miongoni mwa vilabu hivyo ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo ni rasmi kabisa imeweza kuzungumza na John Raphael Bocco kwamba msimu huu unaoendelea wa mwaka 2023 2024 hatakuwa kwenye mipango ya klabu hiyo. Badala yake atachagua kama atakwenda kwenye klabu nyingine ama ataendelea kusalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini akiwa kwenye nafasi ya uongozi na sio nafasi tena ya uchezaji. Ni kama vile ambavyo anaweza kustaafu akiwa nje na kuweza kurudi tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi na kuweza kuitumikia kama kiongozi. Ndivyo ambavyo wameweza kumpa nafasi hiyo ya kuweza kuchagua. Hivyo msimu huu kwenye dirisha dogo huenda tusimuone kabisa John Raphael Bocco akitumikia uwanjani, badala yake tukamuona akiwa kwenye benchi la ufundi ama akiwa kiongozi katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo ni wazi na ni dhahiri shairi, Simba tayari imekwisha kuanza msako na imeangukia kwa Feisal Salum, ambapo inaelezwa ni swala la muda tu, muda utazungumza na huenda kiungo huyo akatua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuichukua nafasi ya Mkude ambaye aliweza kuondoka ama aliweza kuachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwenye msimu huu wa mwaka 2023 2024. Asante sana mwana Zoomer Online TV. Basi wacha nipitie maoni yako ambayo umeweza kuyatuma kupitia hapa Zoomer Online TV ili tuweze kuweka sawa. Basi endelea kutuma maoni yako wewe ambaye bado hujafanya hivyo, ili na sisi tuweze kuyasoma moja kwa moja. Huyu anajiita Edgar Cruz anasema Bocco atuache. Haya, Joseph Mwena anasema kweli bora hata apate uongozi. Haya, asante sana. Gabriel Kitungutu anasema kupoteza mechi vipi kaka? Haya, da sijakuelewa vizuri. Haya, Mohamed Gulamali anasema safi sana, awe team manager. Bila shaka anamzungumzia John Raphael Bocco. Haya, huyu anaitwa Mohamed Gulamali tena. Okay, nimerudia hiyo. Mohamed Gulamali anasema Simba wakitaka mchezaji basi Yanga wanafata mchezaji wanayemtaka Simba. Haya, bila shaka imeongelewa hii namna ambavyo timu hizi zimekuwa zikisajili. Huyu anasema Simba tunawatakia laheri ushindi dhidi ya Wydad, good playing. Haya, asante sana. Huyu anajiita tu user. Betha Buseleke anasema jamani, lazima tuseme ukweli. Maskauti wa Simba ni kweli wanapata wachezaji wazuri. Shida ni kwamba maamuzi yao ni kigugumizi, ndo maana Yanga wanajiwahia mapema kumchukua mchezaji aliyefuatwa au aliyetafutwa na Simba. Amemalizia hivyo Betha. Asante sana Betha, sijui uko wapi lakini nimesoma ujumbe wako. Watoa pesa, anarudia tena Betha anasema watoa pesa za usajili waache vigugumizi vya kutoa pesa, kama wameamua kusajili wavunje benki kama Yanga wanavyofanya fasta. Haya, Betha tena. Pia viongozi wa Simba ni wajuaji sana, kila mtu anataka apige pesa za usajili, waache, wanatuumiza mashabiki. Asante sana. Emmanuel Daniel anasema hakika ni mwendo wa kuanza upya kuisuka timu yetu, mwendo wa nguvu moja. Asante sana. Ismaili Barongo anasema kama bado anataka kucheza wamwache, atafute timu, akistafu arudishwe Simba ndo apewe uongozi. Bila shaka ni Bocco. Haya, asante sana. Samuel Sikazo anasema Bocco aendelee kubaki Simba kama kiongozi. Samuel Mwanakatwe kutokea Lusaka pale Zambia. Asante sana, wasalimia hapo Zambia, wape hai sana hapo Zambia, tunawapenda sana. Naendelea kuifuatilia pia Zoomer Online TV. Asante kwa wewe ambao umesubscribe na kuigusa alama kengele, lakini kushukuru sana wewe ambao umeweka comment yako. Wewe ambao hujafanya hivyo, basi hakikisha una subscribe alafu unagusa alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii, lakini pia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Kwa sasa nikutakie wakati ulio mwema, hakikisha unabaki na kusalia salama, na hii ni Ijumaa, basi nikutakie weekend njema. Asante.